Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji na mwanafamilia wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na moja kati ya video ambazo zimesambaa sana mitandaoni. Yaani ukizungumzia kusambaa tokea siku ya jana majira ya jioni, video hii bwana imetrend sana huko Instagram na TikTok vile vile, ambapo ni video ambayo inamuonyesha binti wa Kajala Masanja ambaye anakwenda kwa jina la Paula. Sasa binti huyu bwana amezungumza vitu fulani hivi ambavyo kiukweli vinaonekana kabisa ni kwamba vinamuhusu kwa namna moja au nyingine Rayvanny, yani ni madongo. Paula bwana ametupa dongo kwenda kwa Rayvanny, ametupa jiwe gizani, lakini moja kwa moja watu wamesha note kwamba hili bwana moja kwa moja linamhusu mtu mzima Vanny Boy, Rayvanny, msanii ambaye kwa sasa hivi inasemekana kwamba ameshajitoa katika lebo ya WCB, lakini pia vile vile katika upande wa masuala yake personal kama vile love life ya Rayvanny, mambo ya mahusiano yake kwa sasa inasemekana kwamba bwana ameachana na Paula ambaye alikuwa ana date naye kwa muda kidogo, na sasa hivi bwana yuko katika mahusiano na aliyekuwa baby mama wake, girlfriend wake wa mwanzoni kabisa ambaye anakwenda kwa jina la Fahyvanny. So ni kwamba Paula bwana ameachika. Bwana Paula ameachwa na Rayvanny, amerudi kwa Faima ambaye wana mtoto wao mmoja anakwenda kwa jina la Jaden Vani au Jaden tuseme hivyo. So ni kwamba baada ya hayo yote kutokea bwana, watu wamekuwa wakimwandama Paula kwa namna moja au nyingine, na Faima mwenyewe ambaye kwa sasa amerudiana na Rayvanny amerudisha mpira kwa kipa. Kwa hiyo sasa hivi bwana ni kama vile sasa yeye Faima ndo anatupa madongo pia kwenda kwa Paula, kwa sababu kama unakumbuka vizuri kipindi ambapo Paula ana date na Rayvanny baada ya Faima kuachika, Paula bwana alikuwa anatupa madongo fulani hivi ambayo ilikuwa kidogo, ilikuwa watu wengi sana walikuwa wanamwandama Faima kumpa pole kila saa na vitu vingine kama hivyo, kwamba binti mdogo tu amempindua kwenye mahusiano yake na Rayvanny na vitu vingine kama hivyo. Lakini this time around ni kwamba mpira umeflip bwana, umegeuka na mambo yamekuwa tofauti kabisa. Ni kwamba sasa hivi bwana Faima sasa ndiye amerudiwa na Paula ameachwa. Sasa baada ya kuachika kwa Paula bwana, watu wameanza kumwandama sasa Paula katika vitu vya hapa na pale huko mitandaoni na vitu vingine kama hivyo. Lakini Paula kama nakumbuka vizuri, kuna ujumbe ambao alishawahi kuuweka akimsifia mama yake, akiwa naye pia amemkandia kwa namna moja au nyingine, amemkandia Faima akidai kwamba Faima bwana yeye sio pisikali, kwa sababu Faima baada ya kurudiwa na Rayvanny akawa anaposti alafu anajiandika yeye ni pisikali na vitu vingine kama hivyo. Sasa Paula akadondosha ujumbe kama dongo hivi kwenda kwa Faima kwamba yeye sio pisikali kwa sababu pisikali hazing'ang'anii wanaume, akiwa anamaanisha kwamba Faima alikuwa anamng'ang'ania Rayvanny kwa sababu tokea Faima aachwe na Rayvanny hajaonekana akiwa na ame move on, yani akiwa na date mtu mwingine yoyote, alikuwa kama vile anamsubiria Rayvanny arudi. Kwa hiyo yeye Paula amenoti hicho kitu kama vile alikuwa anamng'ang'ania Rayvanny. Kwa hiyo Paula akaweka ujumbe ambao ulikuwa umeandikwa hivyo kwamba pisikali hazing'ang'anii wanaume, hiyo moja. Lakini pia vile vile kuna comment nyingine ambayo alipiga screenshot Paula akaiweka kwenye Insta story yake ambayo ilikuwa inazungumzia pia swala hilo hilo, ambayo yenyewe inasema kwamba pia vile vile pisikali hazilogi. Hazirogi wanaume, wanaume wanarudi wenyewe, na piskali hazing'ang'aniwi bali zinang'ang'aniwa kama vile Kajala anavyong'ang'aniwa na Harmonize. So hiyo pia ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo Faima alikuwa amedondosha dongo hilo kwenda kwa Paula bwana. Kwa hiyo mambo ndivyo hivyo yalivyo kwa upande wao, na hii bwana ime make headline sana, imekuwa ni moja kati ya story ambazo zilitrend sana. Lakini siku hii ya leo sasa Paula bwana amehamia tena kwa alimsifia of course, kama unavyoelewa kwamba alimsifia Harmonize kwamba alimsifia mama yake kwamba yeye ni piskali anang'ang'aniwa na Harmonize na vitu vingine kama hivyo. Sasa siku ya leo Paula sasa amehama kwa Faima, amehamia kwa Rayvanny mwenyewe, ambapo ameweka posti ya moja kati ya challenges ambazo zimekuwa zikitrend sana mitandaoni. Challenge ambayo inaonekana kuna wimbo ambao umetolewa hivi karibuni na Mabantu, ambao ule wimbo wanajiita kwamba mimi mwenyewe usiniletee star, mimi mwenyewe star, mama yangu star, baba yangu star, bodyguard star, Ex wangu star na vitu vingine kama hivyo. Huo ni wimbo wa Mabantu ambao sasa hivi bwana ni moja kati ya ngoma ambazo zina trend sana mitandaoni. So Paula bwana pia amefanya hiyo challenge katika ukurasa wake wa TikTok and then ile video akaiposti pia Instagram, ambapo ndipo ikasababisha iende viral zaidi. Sasa watu wamenote kama vile huu wimbo bwana sio tu kwamba amefanya tu hii challenge from nowhere, ni kwamba hii bwana ilikuwa inamuhusu Rayvanny, yani kwamba Rayvanny alikuwa ametupiwa hapa jiwe hapa, ametupiwa dongo hapa, amepigwa dongo hapa na Paula kwamba Rayvanny asimletee Paula ustar kwa sababu yeye mwenyewe Paula ni star, baba yake P-Funk Majani ni star, mama yake ambaye ni Kajala Masanja ni star, na ex wake ambaye ni Harmonize Konde Boy pia vile vile ni star, so usimletee ustar. So hiyo ni moja kati ya ngoma ambazo zimeachiwa na Mabantu hivi karibuni na imemake headline sana, na hii video ndio imefanya ngoma iende viral zaidi.
Unaniletea star, mwenye star, mama yangu star.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekifanya Paula, na hiyo ndo video hapo unaiona alikuwa akicheza hiyo ngoma. So watu wengi sana wamehusisha hii video na dongo kwenda kwa Rayvanny kwa sababu kuna page hapa imeandika kwamba wenye uelewa mkubwa tu ndio wataelewa hii video. Bwana, watu wamenoti kwamba hii bwana moja kwa moja ilikuwa ni dongo linatupwa kwa Rayvanny kwamba asilete ustar kwa sababu yeye mwenyewe pia Paula ni star, babake star, mamake star, ex wake star na vitu vingine kama hivyo. So hii bwana imehusishwa bwana kwamba Paula humu bwana amemention kwa namna moja au nyingine, amemention Kajala, P-Funk, Harmonize na watu wengine kama hao. So hiyo ndio dongo ambalo ametupiwa bwana Rayvanny baada ya kuachana na mtoto Paula Masanja, binti wa pekee wa Kajala Frida bwana. So kwa sasa hivi bwana ndivyo hivyo mambo yalivyo, na comment za wadau bwana zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na hilo swala. Nataka nikusomee hapa baadhi ya comment ambazo zimekuwa highlighted zaidi kufuatia hii issue ambayo imetokea. Kuna watu wamekuja hapa, kuna mtu hapa amekuja amecomment anasema kwamba jamani nakupenda bure. Hawa ni mashabiki wa Paula bwana. Lakini kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana kiukweli huyu hawezi kumwacha Harmonize, mbona amemsahau hivi, lakini baby wetu. Kuna mtu mwingine amesema kwamba mbona binti kalio limeongezeka bwana, watu hao wadau huko mitandaoni hawanaga dogo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba kuna comment nyingine hapa imeonekana, moja kati ya comment ambazo zimejitokeza katika hiyo video ambayo Paula amejirecord bwana. Mtu amesema kwamba bwana da alichokisema ni kweli. Kuna mtu mwingine anasema bwana kiukweli nimecheka sana, wanaitwa Sera Africa. Kuna mtu mwingine anasema kwa kiukweli huyu mtoto ana mambo makubwa sana _OG amecomment hivyo. So hicho ndo kitu ambacho kimejitokeza, lakini pia Paula sasa hivi amekuja na moto kweli kweli. Hicho sio kitu pekee ambacho amekizungumza, kuna issue nyingine ambayo amekuja kuzungumzia kuhusiana na mahusiano ya mama yake pamoja na Harmonize, kwa sababu watu wengi sana wameshaanza kunotice kwamba Kajala amerudiana na Harmonize na vitu vingine kama hivyo. Sasa kuna baadhi ya confirmation ambazo amekuja kuzitoa Paula kuhusiana na swala hilo la Harmonize kurudiana na Kajala ambaye ni mama yake mzazi. Na tunafahamu kwamba hawa watu bwana wana history fulani hivi ambayo maana chanzo cha wawili hawa kuachana hapo awali ilikuwa ni Paula vile vile, yani chanzo cha Harmonize kuachana na Kajala ilikuwa ni Paula. So on the next video, yani katika video inayofuata tutalizungumzia hilo swala kiundani zaidi. So kuwa karibu na channel yetu na pia vile vile weka maoni yako kuhusiana na hii issue ambayo tumezungumza this time. Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma kila comment na kureplay, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.